Habari, naitwa Alex Masalu Nyang'anyi. Karibu katika kipindi changu cha kwanza kabisa la somo juu ya maisha, na leo naenda kuzungumzia swala la msingi sana ambalo watu wengi kwa namna moja au nyingine yawezekana hawalifahamu au wanalifahamu ama wanalipuuzia, lakini ni kuhusiana na swala la marafiki. Kwa nini marafiki zako wanajua mambo yako mengi zaidi kuliko wewe unavyojua mambo yao? Uliwahi kujiuliza kuhusiana na hilo? Kimsingi, yapo mambo ambayo huwa tunayakosea lakini hatujui kwamba tunayakosea. Sio vizuri sana kueleza kila kitu kinachohusu maisha yako kwa marafiki zako, kwa sababu sio kila anayekuchekea usoni anamaanisha. Wapo watu ambao vicheko vyao vinamaanisha kilio ndani ya mioyo yao. So ni muhimu sana kujipa limit ya nini unatakiwa kusema na nini hutakiwi kusema kwa hao ambao unawaita marafiki zako. Sio kila uliyekaa naye karibu anahitaji kuona mafanikio yako, anahitaji kuona maendeleo yako. Watu wengine wana negativity. Kwa hiyo jitahidi kujifunza namna ya kuhifadhi siri au mambo yako binafsi ambayo unajua haya ni ya msingi na bado hayajamachua. Fanyia kazi polepole, taratibu, wao waje waone matokeo. Lakini ukijisahau ukajimaliza, mwisho wa siku wale wale unaowaamini ndio wanakuwa wa kwanza kukuvuta shati. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa haya mambo na kujua undani wa uhalisia wa binadamu jinsi walivyo. Watambue watu wako kwanza. Simaanishi usiwe na mtu wa kuweza kumwambia changamoto au baadhi ya mambo yako. Wapo wachache ambao unaweza kuwaamini, lakini sio vizuri kumwambia kila unayemwita rafiki, kila unachohisi unahitaji kusema. Ni vema kuweka vipaumbele kwa baadhi ya mambo ambayo utabaki nayo wewe binafsi, wao wasubirie waone matokeo tu.